Hii ni Mtoro TV.
Kuna mtu anataka kusilimu, takbiri. Haya, mlete tumsilimishe tupate fadhila. Mlete tumsilimishe tupate fadhila. Yuko wapi? Mwite, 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 mwite. Allahu Akbar. Alafu mchungaji atasalimia. Kidume hicho cha Allah kinasema kinataka kuingia kwenye dini ya Allah. Takbir. Njoo mdogo wangu hapa. Pita hapa kaka yangu. Wallah. Kijana mdogo kabisa. Namsilimisha mwenyewe, ndio kazi yangu. Jina lako shehe kabla hujasilimu?
Peter.
Peter. Unajua maana ya Peter wewe? Unajua maana ya Peter? 4:42 Yesu anasema alimwangalia Petro akamwambia we ni Kefa, maana yake jiwe. Maana yake huyu ukisikia Peter maana yake jiwe. Leo jiwe limemkubali Allah. Mashaallah. Ulikuwa dhehebu gani?
Mimi ni kwa Roman Catholic.
Huyu alikuwa Roman Catholic. Sasa hivi anaamua kuingia kwenye dini ya Allah. Wakati anasilimu, fanya dua. Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawaba. Wakati anasilimu muombe Allah unachokitaka. Nifuatishe ninavyosema. Sema shahadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu bali ni mtume wa Mungu.
Takbiri! Hapa alipo Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake. Kusamehewa kwa huyu na sisi tupate nuru ya kusamehewa madhambi yetu leo siku ya Ijumaa. Tuseme amin. Ndugu yangu ulikuwa Petro. Sasa kuna majina mazuri mazuri, kuna Abbas,
Na
kuna Halfan, kuna Habib, Yasin, mambo majina mazuri mazuri. Unataka jina gani kati ya hayo nilikuchagulia?
Yasin.
Yasin, takbir. Yasin wal Qur'anil Hakim. Amechagua jina la Yasin. Inshallah Mwenyezi Mungu akupe umri, ufe unafanya ibada.
Asante. Asante.
Kaa chini. Nuru yetu tumeipata leo siku ya Ijumaa. Simama hapo, simama hapo. Nani anamwahidi kumnunulia kanzu huyu? Anayemwahidi kumnunulia kanzu leo hii, muone yule kijana yule, yule kule, umemwona? Umemwona aliyonyosha mkono yule? Simama, simama, njoo. Njoo, njoo. Ukimaliza tu, umemwona yule kijana huyo? Umemwona huyo? Unapata kanzu yako. Kanzu safi. Kofia. Nani anampa kofia? Kofia hapa. Umemwona hapo? Unachukua kofia hapo, sawa eh? Huu ndio Uislamu. Inshallah kaa chini. Kabla sijatoa shukurani kwa Sheikh Abbas, Sheikh ambaye ananipenda na mimi nampenda, Sheikh ambaye ananiombea dua na mimi nimuombee dua, Sheikh ambaye anaongoza msikiti uliokuwa katikati ya mji wa Dar es Salaam, katikati ya Tanzania. Huyu naye hakosi fitna, na yeye tumpe ikhlasi moja. Mwenyezi Mungu amkinge na fitina zote. Ikhlasi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inshallah pamoja na yeye tumpe ikhlasi moja mzee aliyejenga msikiti huu.
Mwenyezi Mungu amuongoze, atoe tena kujenga misikiti mingine na mwisho apate mwisho uliyekuwa mwema. Mzee Saidi Salum Bakhresa. Ikhlasi moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwisho na mimi hapa, mnipe dua. Nitakuja kuwaaga, naenda kupambana na makafiri 240. Haki ya Mungu nimewaambia hao 240 wachache. Nataka muwe 500. Na waweza mimi na wamudu. Au na wamudu. Tulimaliza nao Nairobi, mada kati ya Mungu na Yesu, yani Allah na Yesu, nani kamuumba mwenzie? Wao wanasema Yesu kamuumba Allah. Alafu mimi kidume nasema Allah kamuumba Yesu. Dakika 20 20. Kidume kimepiga we. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno akaja kwetu akafanyika Mungu. Vyote mnaviona vimefanyika kwa huyo. Akapiga we 20 zikaisha. Akaambiwa haya mzee panda Ustazi Mazinge. Kwanza nilipigwa takbiri kama 4. Takbir, takbir. Nikasema Yesu hawezi kumuumba Allah kwa sababu nikapiga ayatu kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'buduhu sinnatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Nikaipiga mpaka mwisho, nikatoa tafsiri. Nikamwambia Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, halali, hasinzi wala hachoki. Nikasema sifa hizi tuzitafute kwa Yesu. Kama anazo kamuumba Allah, kama hana kaumbwa. Wewe unafanya mchezo na mapito yangu mishe. Wewe mimi natisha. Kaa hapo hapo. Kapiga haya. Yesu amepanda kwenye jahazi na wanafunzi wake. Akapitwa na usingizi akalala. Wanafunzi wakamwendea wakamwambia Yesu, Bana Yesu, tunaangamia, amka. Akaikemea bahari. Amin kaka. Amin, mashallah. Akaikemea bahari Bwana Yesu akasema bahari tulia. Bahari ikatulia. Nikauliza, ni Mungu gani aliyeumba amelala anaamshwa na aliyewaumba? Kwanza alafu nikaambia kawaida ya Allah huwa halali kwa sababu ukilala ukizini hatojua. Nikapiga Yohana 4:4. Yesu amekwenda kijijini akamkuta punda. Akawaambia wanafunzi, nendeni mkaniazimie yule punda, baadaye nitakuja nimrudishe. Aya ya kurudisha punda hakuna. Nikaambia Yesu hawezi kuumba kwa sababu kazulumu punda wa watu. Mungu aliyeumba huwa hana dhuluma. Tukamalizana vizuri. Mchungaji anajua huyu hapa. Hawa wachungaji ukimkuta kanisani wanavyofoka hao, kwa jina la Yesu, haleluya. Nyinyi wote mumuoni Yesu, namuona peke yangu. Eti anamuona peke yake, wengine wote hawamuoni. Haki ya Mungu, wewe Allah amekunusuru mdogo wangu. Ungeenda kuchomwa bila sababu. Unaenda kuchomwa bila sababu. Unaenda kuchomwa bila sababu.
Hii ni Mtoro TV.